Hii ni PPTV.
Mume wangu alikuwa anaitwa Torota, alifia hapa. Mimi kwa kweli tangia afe naona ni unyanyasaji kila siku. Sijawahi kupata haki yoyote kwa mume wangu aliyekufa hapa. Mimi nashangaa, nasikia eti leseni na nyanyasa. Mimi mume wangu nitalipweje? Na mwanamume ameniachia watoto 10. Nitawatunzeje? Nitawafikeje? Mimi naomba Samia atutetee wanawake, kama si wanawake ambao tutampa kura. Tunaomba Samia atutetee wanawake tupate haki na wachimbaji na watoto wetu tuliofiwa na wanaume zetu tumeachiwa. Tufanyeje? Tutakuwaje? Mtoto wangu.
Mimi ni mjane, nimefiwa na mume wangu pamoja na kaka zangu watatu. Wamefia pale kwenye trencha, lakini mpaka sasa niko hapa navumilia kwa ajili ya kutafuta haki. Lakini hawa wenye maleseni wamekuja, wamekabidhiwa leseni, bado wanataka watunyang'anye hata zile 200. Haki za waume zetu na hao ndugu zetu tutazipata wapi? Kwani wasituruhusu tulencha tuendelee na kazi tulizoachiwa pale, tuendelee na kazi.
Kisha ndugu mwandishi wa habari, tumefika hapa, maduara yetu tulikuwa tunayafanyia kazi, leo hii tunaambiwa tulipe milioni 45 kwa maduara matatu, kana kwamba kila duara milioni 15. Hiki kitu kimetustua, kimetuchanganya, kimeleta taharuki. Baada ya hapo mheshimiwa, baada ya hapo ndugu mwandishi wa habari, kilichotokea sisi tukaona tufuate utaratibu. Tukaondoka pale tukalalamika, tukaenda kwa mheshimiwa DC. Lakini sisi kilio chetu tunachoomba, sisi hatuna matatizo na waliopewa leseni kwa ajili ya kutusimamia. Wao ndio wanatengeneza vurugu kwa kutaka kutupora maduara yetu ambayo tulikuwa tunayamiliki kabla ya leseni. Hicho ndicho kinachotuchanganya.
Kwenye vikao, lakini imefika kwenye vikao wamesusiwa na kufukuzwa kwenye vikao, lakini bado huku watu walialikwa, watu wameuza mifugo yao, wametumia gharama zao kwenda kule, wanaenda kushindishwa njaa, lakini watu wanafukuzwa. Sasa mimi nilikuwa naomba serikali hii ni ya usawa.
Mheshimiwa Rais kama atatusikiliza kwa jicho lingine, tunaomba tusaidie wachimbaji hawa, hatuna pa kwenda, tunateseka, ndugu zetu wamekufa, kuna mama wajane wako hapa.
Mimi naitwa Elison Masunga, ni mdau wa uchimbaji hapa. Sisi kwanza tunamuomba Mheshimiwa Rais asikie kilio chetu huko aliko, kwa sababu sisi wote hawa ni wananchi wake. Na hii leseni ya uchimbaji tuliomba sisi wachimbaji hapa, na tukamuomba Mheshimiwa Waziri asikilize kilio chetu na atupe hapa mamlaka kuweza kuchimba. Mheshimiwa Waziri alielekeza itoke leseni. Leseni leo imetoka, ndio imekuja kutukandamiza sisi. Wakati hii leseni wakati tunaiomba tuliomba sisi wachimbaji, na kwenye huu uchimbaji wachimbaji wote hawa hawezi kuwa na leseni. Leseni inatoka kwa watu wachache ili kuja kusimamia maslahi mapana ya serikali na mambo mengine ya kiusalama. Sisi kama wachimbaji tunamuomba Mama Samia kokota aliko asikie kilio chetu cha sisi wachimbaji wake. Hii ni neema katuletea Mwenyezi Mungu kwenye nchi yetu hii ambao tumepangiwa kuishi. Tunaomba atusikie kilio chetu na kama inawezekana anaweza akaona namna gani anaweza kutusaidia. Tunaenda kwenye ofisi hatupokelewi, milango imefungwa, hakuna jambo ambalo tunaweza kusikilizwa. Mwisho wa siku tunaanza kutishwa.